Serikali zinaibiwa, zinahamishwa kwako wakati wa uchaguzi, kwa sababu unaletewa kanga na vitenge. Naomba nimwachie makamu mwenyekiti, lakini niwaachie wosia. Naombeni sana, tafakarini kwa kila kitendo mnachokifanya, tafakarini. Hakuna mtu atakayekuletea hela za bure. Akishakugawia kipande cha kanga, amekupa shilingi 100,000, eti ndio Samia. Sijui Samia nini inaitwa siku hizi kwenye kwa wanawake. Ile hela ya Samia, mikopo ya Samia, si inaitwa hivyo? Na watu hawajui mikopo ya Samia ni kodi ya Watanzania. Tanzania, Samia amepata wapi hela? Kabla ya kuwa rais aligawa hela? Si anagawa leo baada ya kupata hela yetu, sio? Sasa mimi naomba na natoa tahadhari, rudini kwenye mioyo yenu, pigeni magoti mbele ya Mwenyezi Mungu, jitafakarini sana. Na ndio sababu tumesema kama hakuna badiliko leo hatuwezi kumdhibiti Samia kwa sababu ya sheria kutuzuia. Sheria ingeturuhusu tungemdhibiti. Mmeambiwa hapa hatuwezi kumshtaki rais, wamezuia. Hata akiondoka baada ya urais hatuwezi kumshtaki, lakini tunawashtaki kwa Mwenyezi Mungu, nyie pamoja na Samia wote. Mwenyezi Mungu atafanya kazi yake. Naomba asante sana, lakini ungeni mkono no reform no election. Tumeacha maelekezo kwa viongozi wetu, wanajua namna ya kuja kuwaambia. Watu wengi wanauliza sasa hii tunafanyaje? Sisi hatuwezi kumwaga mchele kwa kuku. Vijana wetu watakuja wa wilaya, wa mkoa, wa kata, wa wapi. Na sasa hivi nadhani kuna fomu inazunguka, naomba sainini, wekeni saini kwenye hiyo fomu. No reform, no election sio hadithi, inaenda kutokea. Na ili niwatie moyo, Tanzania hakuna sheria ambayo mtu usipoenda kupiga kura utakamatwa. Kuna nchi 20 tu duniani katika nchi 194 za Umoja wa Mataifa ambazo zina sheria mtu usipoenda kupiga kura utakamatwa, utapelekwa mahakamani, utafungwa. Tanzania hakuna sheria hiyo. Kwa hiyo msiogope. Siku hiyo amua unachofanya, vijana wataelekeza mfanye nini ili no reform no election isiwe hadithi ya majukwani. Asante mwenyekiti, asante na kurudishia.
Asante. Njombe Peoples. Ndugu viongozi, mwenyekiti wetu wa vijana taifa na dada Rozi mjumbe wa kamati kuu, Mheshimiwa Dr. Slaa katibu mkuu wetu wa zamani, mimi nikiwa mwenyekiti wa vijana, Dr. Slaa ndio alikuwa katibu mkuu wa chama chetu. Mimi ni matunda ya Dr. Slaa.